Hayya 'alal falah.
Ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2023, niko na vijana kutokea Tanzeel Foundation ambao wao wana jambo lao linalotarajiwa panapo majaliwa tutakuwa na jambo hilo ambalo leo hii tutalizungumzia kwa undani. Niko na afisa uhusiano kutokea Tanzeel, lakini pia niko na afisa habari kutokea Tanzeel, lakini yuko mkubwa wao kaimu mwenyekiti wa taasisi ya Tanzeel, ambao kiujumla tumekuja kuzungumzia jambo hilo ambalo wanalitarajia kulifanya ifikapo mapema mwaka 2024. Nitaanza kuzungumza na kaimu mwenyekiti wa taasisi ya Tanzeel, Bwana Najim Burhan, ambao kwanza tutahitaji kujua taasisi ya Tanzeel inajishughulisha na nini na ipo wapi kwa ujumla. Na hali yako bwana?
Salama, alhamdulillah.
Vipi Tanzeel, kuna habari gani huko?
Naam, Tanzeel kuna habari njema, njema kwa wanajamii, njema kwa wanaopenda maendeleo ya jamii.
Nilikuwa na hamu ya kujua taasisi ya Tanzeel inajishughulisha na nini na inapatikana wapi na ilianza mwaka gani labda?
Tanzeel Foundation ni taasisi changa ambayo inajihusisha kuihudumia jamii katika nyanja mbalimbali, lakini taasisi ya Tanzeel inawekeza katika lengo lake moja kubwa ambalo ni kuhakikisha jamii inapata huduma bora hasa katika elimu, kuhakikisha kwamba jamii inapata elimu bora na inayostahiki. Tanzeel imeanzishwa mnamo mwaka 2021 tarehe 1 mwezi wa kwanza, na taasisi hiyo makao yake ya kudumu au makao makuu ni Kiwalani Kigilagila.
Na jumla ya programu ngapi ambazo mnazifanya taasisi ya Tanzeel mpaka hivi sasa?
Ndani ya mwaka Tanzeel Foundation inafanya program 6 ambazo kuna program ya Nisomeshe, program ya Ramadhan Package, program ya Iftar Charity Dinner, program ya Wavalishe, program ya Eid Gala na program ya mwisho ambayo huwa tunaifanya sisi kama wana Tanzeel tukijumuika kwa pamoja ni program ya Get Together kwa ajili ya kuelimishana, lakini pia sisi kama sisi kufahamishana juu ya majambo mbalimbali na kuburudika pia.
Nilikuwa natamani sana kujua kalenda ya kila program, takriban katika mwaka mzima huwa mnafanya hizi katika kipindi gani labda?
Naam. Program ya kwanza ambayo huwa tunaanza nayo katika kila mwaka ni program ya Nisomeshe, ambayo program hiyo huwa tunagawa vifaa vya shule kwa wanafunzi au mayatima ambao ni wahitaji, mayatima na wahitaji mbalimbali katika jamii, ambayo program hii kila Januari Allah anapojalia huwa tunaifanya. Lakini baada ya hapo program ambayo huwa inafuatia ni program ya Ramadhan Package, ambayo hii tunagawa vifurushi mbalimbali vya vyakula kwa ajili ya wahitaji kufuturia. Lakini baada ya hapo program inayofuata ni Iftar Charity Dinner, ambayo hii tunaifanya mara nyingi huwa ni katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani nazungumzia zile siku 15 za kwanza zikishakatika, basi siku ya 16 au 17 huwa tunafanya. Alafu baada ya hapo kuna program ya Wavalishe, lakini vile vile baada ya Wavalishe kuna Eid Gala ambayo huwa tunaifanya kila baada ya Eid. Lakini ya mwisho kabisa ni Get Together, ambayo hii mara nyingi inahusisha watu waliokuwepo ndani ya taasisi, na hii huwa inafanyika kila mwisho wa mwaka mwezi wa 12.
Kwa hiyo mwaka huu itakuwepo pia?
Naam, inshallah mwaka huu itakuwepo na itakuwa ni ya tofauti kidogo.
Nije kwa upande wa afisa uhusiano Bwana Mahir Isa, kuhusiana na taasisi ya Tanzeel hasa kwa kitengo chako wewe. Mara nyingi afisa uhusiano ni mtu ambaye anashughulika sana katika kuhakikisha taasisi inapata washirika wengi, lakini pia inapata watu ambao watakuwepo katika hizi program. Labda wewe katika kitengo chako changamoto gani ambazo unaweza kukutana nazo, lakini kwa namna gani ambavyo mmeweza kufanikiwa?
Naam, nashukuru kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Mahir Isa, ni afisa mahusiano katika taasisi ya Tanzeel. Naam, katika kitengo changu nashukuru tumepata challenge ndogo ambazo kikawaida vijana tunapoanza zinatutokea kwa sababu ndio kwanza tunakuwa katika taasisi yetu, na Sio rahisi kila mtu kukujua na kukuamini. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo inajitokea ni kwamba kufahamiana na kutoaminiana. Lakini nashukuru mpaka sasa hivi, mnamo mwaka jana tangia tuanze usajili rasmi mpaka leo, kidogo mtu ukimfuata anakuwa anakuelewa na anakufahamu kile unachoongelea kwa sababu kipo katika usajili. Na changamoto nyingine inakuwa ni kwamba kumfuata mtu directly, kwa maana huna connection nzuri ambayo unapata. Kwa hiyo najaribu kufanya hii ili katika matangazo yetu na watu wetu wa karibu ambao tunawafuata wanatuconnect karibu na watu ambao wanatufahamu ili kuweza kujulikana na kuweka ule uaminifu kutokana na taasisi ambazo tunashirikiana nazo ambazo zina uaminifu na uzoefu mkubwa katika haya majambo. Tunaweza kuungana nao na kufanya majambo kwa pamoja ili na sisi kuaminika katika jamii.
Kwa upande wako afisa habari, wewe bwana ndio una taarifa zote kuhusiana na taasisi. Moja kwa moja tuende kwenye jambo hili la ambalo mmepanga kulifanya. Najua una taarifa zote ambazo zinahusiana na hili swala. Kwanza hili ni nini? Watu wanataka kufahamu jambo gani hili?
Nisomeshe season 4 ambayo tunatarajia kama taasisi ya Tanzeel Foundation kusaidia jamii ambayo mayatima na wasiojiweza tunawasaidia, ambayo itakayofanyika mwakani inshallah mwaka 2024 tarehe 6 mwezi wa kwanza inshallah.
Na mnatarajia kulifanya wapi?
Tunatarajia kulifanya DYCC pale ambayo ipo Temeke, Yemen.
Nirudi kwako kaimu mwenyekiti kuhusiana na tukio hili ambalo mnatarajia kulifanya mwezi Januari. Labda nahitaji kujua wale ambao wanahusika zaidi katika tukio hili ambalo mnatarajia kulifanya. Wepi, watu gani ambao wanahusika hasa?
Na kwa hapo awali naweza nikasema wanaohusika ni jamii nzima, lakini wanaohusika zaidi ni wanufaika, na hawa wanufaika ni wahitaji, kwamba kuna mayatima na watu wasiojiweza katika jamii zetu wanakumbwa na changamoto mbalimbali katika kuyaendea masomo yao. Sasa moja katika changamoto ni ukosekanaji wa vifaa vya wao kuweza kufika shule. Kwa hiyo sisi kama Tanzeel Foundation tukaona kuna haja ya kukusanya vifaa na kuwapatia hawa watoto, ikiwa katika moja katika njia ya kuboresha njia yao ya kwenda kujifunza. Lakini vile vile niseme kuwa elimu ni nyanzo muhimu katika maisha, kwamba elimu ni silaha katika maisha, elimu ni ufunguzi. Kwa hiyo ndo maana hata leo hii utajiuliza kwa nini nisomeshe? Nisomeshe kwa sababu tunahitaji jamii ielimike, jamii ipate mwangaza, na jamii hii ya leo ukiangalia imekuwa inakumbwa na matatizo mbalimbali kutokana na kuwa matatizo mbalimbali yanayosababishwa na ukosekanaji wa elimu. Kwa hiyo ndo maana Tanzeel Foundation imeamua kuwatafuta wenye uhitaji, wanufaika mbalimbali ambao wanakumbwa na changamoto mbalimbali katika kuyafikia malengo yao katika elimu na kuwasaidia vifaa hivyo. Naam.
Nije kwako afisa uhusiano, na tamani kujua mtu ambaye siku hiyo pale DYCC atakuwepo, ni mtindo gani ambao anaweza yeye akasema mimi ninahitaji kuchangia, nachangiaje? Yani mtindo gani ambao mimi utanifanya niweze kuwasilisha kile ambacho ninacho, njia ambazo watu wanaweza wakawasilisha kile kiasi ambacho wanacho?
Na mtindo ambayo tunatumia mpaka sasa kuchangia hivyo vifaa au hayo mahitaji, kwa maana penseli, madaftari, rula, uniform na viatu vya shule. Actually kuna namba ambayo tunatumia kwa ajili ya kudumbukiza hela kama mtu una hela taslim. Lakini pia kama mtu una vifaa pia tunapokea. Ofisi zetu ziko Kiwalani Kigilagila pale wilaya ya Ilala. Tupo ofisini, utatupigia simu ambazo zinapita chini hapo kwa mawasiliano zaidi. Ila pia namba ambazo zitatumika utaziona chini na lipa pesa ambayo tunatumia kwa sasa mtaiona. Lakini msishangae ni kwamba kwa sasa tuko katika usajili na tunafuatilia usajili wetu katika hatua ya mwisho. Kwa hiyo actually hatujapata ule usajili wa moja kwa moja ambao unaturuhusu sisi kuonesha jina la taasisi yetu.
Kwa hiyo utakapoona Shukri Sanduku kama namba ambayo itaingizwa hela usishangae, kwa sababu kwa sasa bado tupo katika process za usajili na pia tupo katika uangalizi wa serikali katika kuifanikisha usajili wa taasisi.
Mtu ambaye anahitaji kuchangia, yani anahitaji kuwepo pale ili yeye naye apate hiyo faida ya kuchangiwa au kupata vifaa vya kuweza kumwezesha katika masomo, kuna utaratibu wote wa watu mnawakusanya au tayari kuna listi ya wanafunzi ambao mnayo?
Nashukuru kwa hilo swali na nadhani watazamaji wengi walikuwa wanatamani kujua hilo swali. Ya kwanza, kwa mtu ambaye anataka ahudhurie kuona hilo jambo linavyoenda, kama amependezwa na hili jambo, ni free of charge, hatuna kiingilio. Lakini process kubwa ambayo tunaifanya kwa mtu ambaye anahitaji kupata huo msaada, tuna majina ambayo tunasajili. Yupo msajili ambaye anasajili hayo majina, namba zake zitaorodheshwa, lakini pia vigezo ambavyo mtu tunamhitaji, yani kwamba awe ni yatima au mwenye uhitaji. Kwa maana mwenye uhitaji tunamaanisha ana uhitaji mkubwa katika hilo jambo, maana hana vifaa vya shule vinampelekea yeye kukosa hayo masomo. Lakini pia awe na cheti cha kuzaliwa, majina yake matatu na sehemu anapokaa, kwa sababu sehemu ambapo anapokaa tunakuwa tuna seasonally tunatembelea wale watu ambao tunawasaidia ili kujua shida zao nyingine ni zipi, ukiachana na shida za masomo, kwa sababu kuna program ambazo tunazifanya, tunapendelea zaidi tuwasaidie wale ambao wapo karibu ni kwetu. Kwa hiyo cheti chake cha kuzaliwa cha kwanza, lakini pia tujue anaishi na nani, kama ni baba au ni mama. Lakini kwa yatima naamini baba anakuwa hana, ndo tunavyojua, na awe chini ya ule umri. Lakini pasina hapo lazima awe na uhitaji maalum, kwa maana labda tuseme maskini au hana uwezo wa kulikimu hilo jambo. Kwa hiyo
Umesema hapo chini ya umri, kwa maana ya kwamba chini ya umri gani?
kwa wanaume baligh, kama ambaye hajabaligh it's okay, lakini kwa ambaye amebaligh tunamuingiza katika kundi jingine hilo. Lakini kwa mwanamke it's okay, kwa sababu kuna watu ambao tunawasaidia wako chuo na wanahitaji ule uhitaji, na tunaona huyu ana uhitaji kweli na tunamsaidia. Kwa hiyo nawakaribisha wote, msisite kutupigia kwa namba zetu ambazo zipo chini hapo zinapita katika hiyo blog ya chini.
Sawa, tutamatishe na kaimu mwenyekiti juu ya hili. Wito wako ni upi kwa jamii ambayo leo hii mtoto yatima, mtu ambaye ana uhitaji kidogo amekuwa kama amewekwa kando kidogo? Vipi wito wako kwa jamii?
Naamini jamii inatuhitaji sisi sote, na mayatima wanahitaji misaada au wanahitaji kuhudumiwa na sisi wanajamii. Kwa hiyo kama kaimu mwenyekiti wa Tanzeel Foundation, nitoe wito kwa jamii na kwa vijana kwamba wajiwekeze katika kuwasaidia wasiojiweza na mayatima, kwani hata tunaamini katika mafundisho yetu ya kidini kwamba unapomsaidia yatima basi utakuwa mwenye kulipwa katika wale waliolipwa daraja kubwa. Lakini vile vile niongezee tu, kama jamii isichoke kusupport taasisi mbalimbali zinazojihusisha na kuisaidia jamii, kwani hawa mayatima wanakumbwa na changamoto mbalimbali ukiachana tu na changamoto za kielimu. Kwa hiyo tujikite katika kuisaidia jamii katika nyanja zote. Ukiangalia upande wa afya basi tufike, tukitoka hapo twende pande zote. Kwa hiyo wito wangu ni kwa jamii ni kwamba sote tupambane kwa pamoja na tuhakikishe kwamba tunawasaidia wenye uhitaji, na ndio maana hata Nisomeshe awamu hii tunasema nisomeshe kwa manufaa ya taifa, kwamba leo jamii itapata elimu bora, lakini ni kwa manufaa ya taifa, sio kwa manufaa ya mtu binafsi.
Kila program huwa na moto wake au ile kauli mbiu zinapofanyika zile program mbalimbali. Je, kwa nyinyi kwa mwaka huu ambao mnatarajia kufanya hii program, labda mna kauli mbiu gani?
Naam, kauli mbiu yetu kubwa ya mwaka huu ni nisomeshe kwa manufaa ya taifa.
Nisomeshe kwa manufaa ya taifa.
Kwa manufaa ya taifa.
Sawa.
Kwa maana tumekuja kuisaidia, tumekuja kulijenga taifa kwa elimu.
Tunasomesha watu ili kujenga taifa.
Shime, wewe ambaye umepata taarifa hii waweza kuwachangia kupitia namba ambazo utaziona hapo, lakini pia wasiliana na kaimu mwenyekiti kupitia nambari zake za simu za 0746 43 86 87, lakini pia waweza kuwasiliana na afisa uhusiano kupitia 0622 36 14 64. Zote hizo unaweza kuwasiliana nao kama una lolote la kuweza kuuliza ama unahitaji kuchangia, basi kupitia hivyo unaweza ukawachangia. Na kufikia hapa mimi sina la ziada. Langu jina ni Ramadhan Jande.
Hayya ala al-falah.